Haya ni mafunzo ya siku mbili yenye lengo la kuhakikisha watendaji hawa wanakuwa na uweledi wa kutosha katika kutimiza majukumu yao yanayoratibiwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB.
Tumeweza kuwafikia wakulima zaidi ya 200 ambao wakulima hao wanapatiwa mafunzo kwenye eneo la jinsi ya kuimarisha vyama vya ushirika, lakini usimamizi wa mikopo na fedha, vile vile na uongozi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata maarifa ya namna ya kusimamia fedha ambazo zimekuwa zikipita katika mikono yao.
Tunaendesha sasa mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika kupitia mfumo wa kidigitali unaitwa Move.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Mariam Chaurembo akifungua mafunzo hayo, licha ya kupongeza utaratibu huo, lakini pia aliwaasa watendaji hawa kuwa waadilifu na kuzingatia mafunzo wanaoyapata.
Kuna migogoro mingi baina ya makatibu na wenye viti. Ukishakuwa mtendaji, simamia professional yako, ndio maana uko darasani. Na ndio maana hapa hakuna wenye viti hapa. Kuna wenye viti hapa? Kuna nyinyi, maanake nyinyi ndio moyo wa nini? Moyo wa ushirika. Kwa mimi niwaombe sana. Haya mafunzo tunakuja nayo hapa sio luxury. Serikali imetuma hela nyingi hapa. Bora hiyo hela tukaenda kununua chaki, wanafunzi wakafanya nini? Wakaandikia, lakini mnaletwa nyinyi, bafu muende mkafanye vitu ambavyo vitanikasirisha msimu ujayo. Mtadhanya nyinyi watoto mapacha.
Naishukuru Benki ya Kilimo ya Maendeleo kwa kunipatia mafunzo haya ambayo yatanifanya sasa hivi niwe na utambuzi na niweze kufunga vitabu, kwa sababu nimejifunza kuhusiana na ufungaji wa vitabu.
Msingi mafunzo haya yanaenda kuleta mabadiliko chanya kwenye vyama vyetu, kwa sababu kwa siku zote tumekuwa tukiendesha shughuli zetu kwa uzoefu tu na sio kwa kupata elimu kama hii ambayo tunaipata.
Viongozi hao wametakiwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa vyama vya ushirika kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.